Tumsamehe. Tumsamehe. Mimi sikuwa na nafasi ya kumjibu. Kasema mwenyewe, nimeona baadaye kaposti mwenyewe kuomba samani. Basi tuendelee kuwasamehe. Hawa watu wetu maskini ya Mungu kuna wakati hawasikiki. Kwa hiyo lazima kuna wakati aseme kidogo wasikike. Na katika football nchi hii huwezi kumsema yeyote ukasikika, lazima umseme Al-Bughati. Yaani huwezi kumsema tu Irene Kilango, hamna mtu anasululika. Huwezi kumsema tu sijui kiongozi wa African Sports ya Umeko, hamna mtu anazungumza. Lakini ukimsema Haji Manara mitandao itachukua hiyo. Kwa hiyo lazima tuwasamehe. Siwezi kuwa tena kila siku naendelea kazi yangu kujibizana na watu. Haji ni mkubwa sana. Kwa hiyo kama unakuwa na nafasi umepewa na nashindwa kuitumikia vizuri, unaanza kumfuata Haji alafu baadaye unasema samahani, unafanya damage, baadaye unasema I'm sorry. Kwa hiyo mimi nasema tuendelee kumsamehe. Hawa watu nitadili nao end of this season. Wote ni muhifadhi, wote ni muhifadhi, mmoja baada ya mmoja. Wako wengi, wako zaidi ya kundi kubwa la watu kama 20 hivi limepambana kwelikweli na Haji. Wala wakati mwingine alipambana na Young Africans. Hawa nitadili nao effectively baada ya sisi kushinda ubingwa, mmoja baada ya mmoja. Mimi nina uwezo mkubwa wa kujibu kila hizo hoja, lakini naona wakati mwingine sio muda wake huo. Yanga hawahitaji majibizano. Young Africans wanahitaji championship. Young Africans hawahitaji kutengana. Young Africans sasa wanahitaji umoja. Kwa hiyo siwezi kudili na mtu ambaye anajaribu kutugawa kwa kisingizio chochote kile, kwa sababu tu ana cheo cha kuomba Mungu hicho, basi tumwache tu, sababu wako katika kuomba riziki.
Ila amekuomba radhi.
Ndio nimeona na mimi kama unavyoona wewe. Sisi mtu anazungumzia mpaka Prado ya mtu, shekhe, uone ni matatizo. Prado yangu mimi nahusika vipi? Si kama hasadi ni kitu gani? Haya, inahusiri vipi sasa? Baadaye unasema mimi naomba radhi, naomba radhi, basi tunakusamehe bwana. Endelea, kesho atanitukana tena, kesho kutwa ataomba tena radhi. Ndio kawaida, sio mara ya kwanza. Kesho kutwa atatukana tena, sema naomba radhi, na mimi nisema asante. Kwa sababu wajinga wanakuwa wajinga always hutumia ujinga wao kutafuta popularity. Guys, hizi nafasi, karma na chochote kile anatoa Mungu kwa wakati wake. Mimi siwezi kuwa na karma hizi milele, wala wewe huwezi kuwa mtangazaji wa Global au doda yangu hapa mtangazaji wa Baraka Mpenja TV milele. Unakaa katika nafasi, kuna wakati unawapisha wenzio. Ukishawapisha waache waliopo katika nafasi wafanye kazi yao. Wewe umepewa nafasi nyingine, katumikie watu. Kuna matatizo ya mifugo, kuna matatizo ya ardhi, kuna matatizo ya kilimo, kuna ujambazi, kuna ujangili, kuna shida chungu mzima za watu. Deal na vitu vyako. Mimi sasa hivi siumsikii kumzungumzia mtu, mimi na deal na Yanga yangu, kwa sababu nataka Yanga ipate mafanikio. Ikishapata mafanikio, sasa wengine wanadhani mafanikio ya Yanga ni kama vile mimi yananihusu direct, sio mtu anaona donge. Of course Yanga ikifanikiwa indirect na mimi nimefanikiwa na furaha kwangu. Sasa wewe unapata hasira, unapata choyo. Juzi niliona mahali kuna jamaa ameandika, Haji bwana kamshambulia msemaji wa Simba kwamba anavaa suti za michongo sisi, which is totally wrong. Ndugu zangu, mimi ni mtu gentleman sana. Niwaambie kitu, nilikaa nikaona kwenye magroup ya WhatsApp imeandikwa hiki, imeandikwa hiki, natumiwa video hii, huyu msemaji anasema hiki. Mbaya zaidi hizo zote, mimi ujue ni muungwana. Ukifanya hivyo na kurushia. Yule kijana ni mdogo, ameanza kazi juzi, na hatuna ugomvi binafsi, kwa sababu namfahamu, amefanya kazi Azam, mimi ni brand ambassador wa Azam, mdau mkuu wa Azam. Ndugu yangu, rafiki yangu, fanya kazi yako katika klabu waliokuleta. Usini attack personal, mimi binadamu. Na video kabisa namtumia zile video zote. Mara kwanza, oh samani brother unatuchonganisha, mara ya pili, oh, mara ya tatu siku moja akanijibu tofauti. Hiyo ya mwisho akasema mimi navalishwa, tunavaa nguo za GSM, yeye anaenda pia na suti. Nikamtumia, kaka, imekuwaje? Mbona unanifuata hivi? Ah, unajistukia. Mie najistukia. Akasema twende kazi. Sasa ukishafanya hivi mimi sina kufyatua tu. Wewe nakwambia shekhe, usifike huko. Na wenzio wote wamemwambia. Uzuri wenzio wote walishamwambia, achana Haji, humuwezi.
Robo umfikii. Yaani wewe hutafika hata ukucha wake aliyofanya yeye kwenye mpira, wewe hutafikia. Una miaka mingi ya kujifunza. Lakini akaona kila sasa hivi unamsikia anajibu. Hawezi kujibu maisha kwa sababu mimi nimekaa na nondo tu, ukijibu napiga, ukijibu kwa sababu nilimuonya, sio kwamba sikumwambia. Juzi nimeona makala ndefu ananilaumu, oh, kazungumzia habari ya Yesu. Anasahau mimi nilikuwa attacked na nimevumilia mara tatu. Kazungumzia yule sio msemaji, yule mhamasishaji tu. Jinsi mashahidi. Mimi nilijibu. Kwa hiyo nikae kimya tu, mtoto mdogo kama yule anifatue fatue, nikae kimya. Kaona usubiri ni mbox. Kule hatajibu milele, utamsikia anazungumzia. Na akizungumzia nimefyatua. Sasa hivi nina kubwa tano. Akizungumza tu. Sasa mimi shekhe, mimi mkubwa katika mambo haya. Yaani katika eneo hili la usemaji wa football I'm a big. Haihitaji kulazimisha. Usitaki kushindana na mtu ambaye Mwenyezi Mungu kampa daraja hii. We subiri, fight, semea klabu yako. Mimi kwa mfano akicharura wewe ushaenda sema mimi nimemjibu akicharura Yanga. Mbona mimi naicharura Simba? Vitu vya kawaida utani. Lakini ukinigusa personal, sikuachi, sikuachi. Mara kwanza mimi napenda kuonya. Mimi mtu ukinigusa na bwana Sheikh, imekuwa tuna ugomvi. Utajichekesha. Mara ya pili lazima nikufuate inbox. Uwe kama sina namba yako nitakwenda hata DM. Kaka vipi? Lazima nifanye hivyo. Ili niwe na ninapopata kukubox niwe na moral authority na legitimacy ya kukuadhibu. Lazima. Na juzi kuna kiongozi wao mmoja wa Simba akalalamikia. Nikamtumia conversation yetu yote. Nikamwambia niambie ungekuwa wewe ungefanyaje? Huyu nimemuonya mara moja, mbili, tatu. Nimfanye nini huyu? Alafu mwisho ananijibu mimi najistukia. Unawezaje kumsema Haji anajistukia? Haji ni mkubwa sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow!